Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Kwanza kabisa najua kuna sehemu huwa nawakosea watu wangu wa nguvu. Naombeni mnisamehe pia. Na pia namleta tena mbele yenu Recho ambaye alimposti mama yake akiwa kwenye hali ile ya umauti. Jana bwana amenitafuta diwani wa Kolandoto. Jamani, ni raha kwanza kuwa na viongozi vijana. Ukiona mkoani kwako au wilayani kwako kuna kiongozi kijana, mshukuru Mungu. Mara nyingi bwana, okay, tuishie hapo kwanza. Huyu mnayemuona ni diwani wa Kolandoto. Jana amenitafuta kaniambia hivi, Binti Kigoma tayari Recho tulimuita na tukamhoji kwa nini alifanya kitu kama kile, na familia pia wamemkalisha kikao, aliwekwa kiti moto kwa kweli. Lakini kikubwa alichokisema Recho ni kwamba yote aliyoyafanya ni kwa ajili ya maumivu ya kumpoteza mama yake, wala hakutegemea kwamba litatokea la kutokea mtandaoni. Pia nikawasiliana na Radio Jambo, wakafanya naye interview, wamenitumia voice kama hii hapa, anayeomba msamaha Recho. Wanasema aombaye msamaha husamehewa. Kama Mungu anaweza kutusamehe 7 mara 70, kwa nini sisi tusisamehe 7 mara 70? Ukweli video yake aliyoiposti iliumiza wengi, lakini hatuna budi kumsamehe akishaomba msamaha.
Kwa jina naitwa Recho Daudi, niko hapa mbele yenu kuomba radhi. Sikuwa na nia mbaya na mama yangu, wala sikumfikiria vibaya. Ni maumivu tu yaliyonipata yakanifanya kupelekea vile. Naombeni radhi kwa jamii, ndugu na marafiki na Watanzania wote na hospitali ya Kolandoto na wauguzi pia. Naomba radhi mnisamehe kwa hiki nilichokifanya, sio makusudi, ilikuwa tu ni maumivu ya kuondokewa na mama yangu mpendwa. Sikuwa na nia mbaya, naombeni mnisamehe Watanzania wote na hospitali ya Kolandoto, ndugu jamaa na marafiki, naombeni msamaha.
Jamani, kuna watu kwenye mitandao, yani toka waingie mitandaoni wenyewe wana commentigi matusi tu, yani hawachagui baya zuri, ni kucomment matusi. Recho ametukanwa sana. Sasa basi, kwenye huu msamaha wake ukimaliza kuusikiliza comment umesamehewa. Yani mcommentie tu neno zuri dada wa watu, halafu share, yani share kwa wingi, hii iende mbali kwamba Recho ameomba msamaha, sababu hii video ilionwa na wengi. Sawa? Ukishare hii video itaenda kwa watu wengi, lakini japo najua kuna watu wengine hawataiona hiyo video, lakini wewe utakapomuona Recho ameposti hata iwe mwaka gani mwaka gani, ukaona wanamtukana pale, hebu comment mwambie, jamani, mbona aliomba msamaha? Tutakuwa tunakumbushana, ni upendo, tupendane. Recho kakosea, lakini hatuna budi kumsamehe. Ameomba msamaha na anajutia, yani kwa kilichotokea kwa mtoto yule. Kama hajazoea matusi kama akina sisi Binti Kigoma, hata angejinyonga, lakini Mungu kampa ujasiri, viongozi wake akiwemo diwani wamemweka sawa na marafiki na ndugu, akaweza kuomba msamaha. Lakini kikubwa ni msiba mzito kwake, yani ni maumivu tu ya msiba ndo anachokiongea Recho. Muwe na siku njema, msikose kushare hii clip jamani, share uwezavyo, umsaidie kuomba msamaha. Mbarikiwe sana.